Hii ni siku muhimu na adhimu kwetu, kwani tunasherehekea mafanikio na mchango mkubwa wa waandishi wanawake katika kuhimiza haki za wanawake, wasichana na watoto na ushiriki wa wanawake katika kukuza uchumi, uongozi na siasa kupitia vyombo vya habari kwa maslahi mapana ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu, kwani kwa kufanya hivi ameendelea kudhihirisha uongozi wake kwamba anatekeleza kauli zake ikiwemo ile aliyoitoa wakati alipohutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba kama rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi yetu ataendeleza jitihada za usawa wa kijinsia hapa nchini. Kwenye hilo tunamshukuru sana. Tumeona jinsi ambavyo serikali yake ikianza kutekeleza kwa vitendo jukumu hilo zito kwa kuanza kupitia mifumo ya kisera na kisheria ili kuja na mipango inayotekelezeka na inayopimika na kuhakikisha ushirikishwaji na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na masuala mengine yanayohusu usawa wa kijinsia yanatekelezeka.
Serikali wakati wote na hususa sisi ambao tuna dhamana ya kusimamia sekta ya habari na mawasiliano, wakati wote tutasikiliza na kuzingatia mantiki ya ujumbe ambao TAMWA na asasi zingine inatoa wakati wote. Lakini kubwa jingine, tulipokea matokeo ya utafiti kuhusu unyanyasaji wa kingono au rushwa ya ngono. Hapa Mheshimiwa Waziri, utafiti umeonyesha kwamba lipo tatizo au ipo changamoto hii. TAMWA kama ilivyo kawaida yake, kupitia utafiti huu imesaidia kuvunja ukimya. Sasa matokeo ya utafiti ule hayalengi kuonyesha kidole kwa mtu, ila ni kutukumbusha kwamba ili tufanikiwe katika vita hii hatuna budi kushirikiana. Nadhani huo ndio ujumbe ambao utafiti huu unabeba. Lakini kupitia utafiti huo, Mheshimiwa Waziri, na mimi napenda kuongeza sauti, nadhani unatukumbusha kwamba tunaweza kukabiliana na changamoto. Moja ni kusimamia weledi na nidhamu ya kazi. Lakini la pili, kama tulivyosema, pale ambapo vitendo hivi vinajitokeza, basi wahanga wasiwe wakimya, jitokezeni, pazeni sauti zenu na serikali itasikia.
Tulizozitoa na kila mwanachama wa umoja wetu tukijilinganisha na Umoja wa Mataifa ili kuyafikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs yote, na hasa lengo la namba 5 linalozungumzia usawa wa kijinsia. Tuna kila sababu ya kujipima kama TAMWA, lengo hilo namba 5 tumeweza kulifanyia kazi namna gani. Lakini niseme tena, kwa miaka hii 36 jumuiya na wadau mbalimbali wa habari tukiwemo TAMWA tutumie siku hii kusherehekea na kuungana na TAMWA kulinda na kuthamini haki zote za wanawake katika taifa la Tanzania, haki za wasichana, haki za watoto, maadili ya Kitanzania na kupinga ukatili wa jinsia, na hasa majumbani, hadharani na mitandaoni. Ninaomba sana TAMWA tuongoze katika jambo hilo. Lakini vile vile katika siku hii ya miaka 36 ya TAMWA, tuwaombe wamiliki wa vyombo vya habari na waandishi wote kwa ujumla tuungane pamoja katika jitihada za ulinzi na usalama wa waandishi wa habari wanawake. Na hapa niendelee na nirudie kuwatia moyo waandishi wa habari wanawake kuwa kazi yenu nzuri inaonekana, na pale mnapoingizwa katika mitihani ya upotevu wa ulinzi na usalama wenu, hivyo ni vikwazo ambavyo mnatakiwa kujifunga kibwebwe kuvivuka ili safari iendelee.
Msikate tamaa wala msikatishwe tamaa na mtu wala mazingira ya namna yoyote. Mwisho, katika miaka hii 36 ya TAMWA, tuendelee kuwatakia heri na kuwaomba kuhakikisha mnailinda taasisi hii kwa wivu wote iweze kuendelea, na sisi wenzenu hatuko tayari kusikia taasisi yenu imekufa. Tunawatakia kila la heri na tunaamini taasisi hii itaendelea kudumu. Swala la jinsia ni swala la mahusiano ya kujenga mifumo yenye kuleta maendeleo kati ya jinsi ngapi? Mbili, jinsi ya ke na jinsi ya me. Lakini na sisi wanawake, na namshukuru sana Bi Leila, anasema tunaposema vunja mfumo dume, tuhakikishe si kwamba tunakwenda kuvunja heshima kwa wanaume. Hapo pia sisi wanawake lazima tukubali pana matatizo. Watu wanajisahau, wanafikiri masuala ya usawa wa jinsia sasa ni kwenda kupambana na wanaume. Hapana. Ziko mila, desturi, sheria, taratibu na miongozo inayotutaka tuletwe pamoja kama wanawake, lakini ajenda yetu kuu ikiwa ni mfumo imara wa kuleta maendeleo na kutusogeza kwenda mbele zaidi. Na najua mama zangu hapa jambo hilo wamelihubiri sana na ningependa tulitambue. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuendelea kuwapongeza kwa dhati TAMWA kwa kutumia ujuzi na weledi ipasavyo kufanikisha kuhakikisha masuala ya wanawake yanasikika kwenye vyombo vya habari na hasa changamoto zinazowakumba wanawake wa taifa hili zinapatiwa suluhisho.